Kitu ambacho kilichotuleta ama kilichonileta, kwanza naweza nikazungumza kwamba ni vitu vitatu. Nikianza na la kwanza, kwa kuwaambia Watanzania, kuna taarifa siku kadhaa zimeweza kusambaa nikichafuliwa na mtu mwenye akili chache za kufikiria, anajiita James Laizer, kwenye mitandao anafahamika kwa jina la James Laizer. Kwanza niwaambie kwamba Watanzania, taarifa zilizochapishwa na James Laizer ni taarifa za upotoshaji, sio kweli. Mimi si tubishane kwa hoja, tusibishane kwa matusi, tusibishane kwa kutukanana. Ninawaombeni sana, kama ukijiona huna hoja yoyote, haina haja kuingia mtandaoni ukaandika kitu ambacho hakina uhakika popote. Nilisikitishwa sana, maana nilitafutwa na watu wengi sana, wamesababisha mpaka ndugu zangu waliokuwepo nje nao wameanza kunitafuta na kuuliza nini tatizo. Niwaambieni, mimi naitwa Ahmed Kombo, siitwi Shemasi. Nawaambieni ukweli wa Tanzania, msikubali kupotoshwa na watu ambao wameyaficha majina yao, maana hata picha yake mwenyewe anatumia udanganyifu, hatumii picha yake halisi, akajua kwamba sisi hatutomfahamu, kumbe tunamfahamu, ila basi tu tuitumie mitandao kulijenga taifa letu, tuitumie mitandao kuleta maendeleo ya taifa letu, sio kutumia mitandao kwa ajili ya kuchafuana na kudhoofisha uchumi wa taifa letu. Ujumbe ulikuwa kwake huyo kwanza anajiita James Laizer, kada wa Chadema huyo. Nikija kwenye hoja yangu ya pili, nilizungumza hapa kwenye kipindi ambacho amenukuu huyo jamaa kwa kupotosha kwamba mimi nimewawakia kanisa Katoliki baada ya wao kusoma waraka. Nieleweke, sikumwakia mtu, bali nilitoa maoni yangu kama Mtanzania na kuambia kwa kuwa kanisa Katoliki ni chombo kikubwa na chombo chenye heshima. Niliwaomba viongozi wa kanisa Katoliki, nikawaomba, niko kupitia kwenye ile clip, nikasema nyinyi ndio watu ambao tunawategemea kwenye taifa letu, kwenye taasisi za dini, kwenye mambo kama haya tusijiingize, kwa sababu hili jambo limetawaliwa na wanasiasa. Tukijiingiza taasisi ya dini tunakwenda kuligawanya taifa. Ndio kitu ambacho nilikuwa nimekizungumza, na leo narudia tena. Ninawaomba wakubwa zanguni, viongozi wa kanisa Katoliki, ninawaomba sana, niko chini ya miguu yenu kama Mtanzania mzalendo, mpenda amani. Baada ya kusoma huo waraka, siku ya kwanza mlivyousoma kule mitaani, mijadala imeanza. Watu sasa wameshaanza kuwa na yale maneno yanaanza kwenye mitaa kwamba hichi tunachokizungumza tumesikia 1 2 3 kanisani, ila wengine wamepinga, wengine ndio hivi. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, naliomba sana, naomba Wakatoliki na viongozi wao kwa ujumla, ninawaomba, ni taasisi ambayo tunaiheshimu, ni taasisi kubwa, ni taasisi ambayo inaenda vizuri kwenye nchi yetu. Mambo ya kisiasa tutie wanasiasa. Kazi yetu kubwa ni kulea nyoyo za watu kiimani. Kama sasa hivi tukiangalia zinaa imekithiri. Viongozi wa dini, nendeni mkadili kuelimisha watu juu ya zinaa. Siku hizi mtu kumchukua mwanamke kuishi naye ni kitu cha kawaida tu. Uovu umekithiri. Jukumu la kanisa au msikiti, jukumu ni kwenda kuwakumbusha watu wake kwamba tuyafate mema. Kwa jukumu la kiongozi wa dini, ndio maana tukawaomba jamani, tusijiingize kwenye mambo yasiyokuwa ya kiimani, kwa sababu automatically mimi labda naitwa Ahmed Kombo, niko na rafiki yangu hapa hajafika, anaitwa niseme kwamba anaitwa labda James nani anaitwa Vincent Macha. Macha yeye ni Mkatoliki, mimi ni Muislamu. Kitakachokuja hapa mtatutengenezea kitu kinachoitwa chuki. Kama tulikuwa na rafiki, kwa sababu imani ni kitu kingine kabisa. Imani tofauti na siasa. Siasa inadhibitika, ila imani haidhibitiki. Ninarudia kuwaomba viongozi wenzangu ama viongozi wetu, tunaomba tuachane na haya mambo ya kisiasa, tudili na mambo ya kidini. Wanasiasa wacheni wenyewe kina Mbowe na kina Lissu, tunawajua.
Ni watu ambao kesho watalipuka na hili, kesho na kesho kutwa wanalizima, kwa sababu wanajua. Kwa sababu mara kwanza nikirudi kwenye kauli katika ule mkataba walikuwa wanasema mkataba umebinafsishwa kwa miaka 100. Ukiwabana kipengele gani kinasema miaka 100, hawana majibu. Hao ndo kazi yao. Kwa hiyo naombeni sana, ili jambo langu la pili, naombeni sana, sitaki kuzungumza kwa upana. La tatu, na nitaongezea kwa la tatu, huyu kiongozi wa dini ambaye alisoma ule waraka Kitime, nakumbuka kama miezi miwili iliyopita, mwezi mmoja uliopita, tulikuwa wote kwenye mdahalo. Mdahalo ule ulihudhuriwa na watu kibao, kasoro kiongozi wa kiimani upande wa Waislamu hakuja. Alikuja tu shikiliza, hakuja kiongozi wa dini pale. Alizungumza yake kipindi jambo hili linaanza. Kitime nakuja kwake kwanza. Kipindi jambo hili linaanza alisema jambo hili tulifanye twende sawa. Rudini kwenye klipu zake msikilizeni vizuri. Alizungumza wazi akasema hili jambo baadaye tusije tukahusisha viongozi wa dini, kwa kauli yake. Sina hakika, maana kuna mtu mmoja alisema bwana huyu ndo katunga katiba ya Chadema. Hii katiba ya Chadema inaonekana yaani yeye alivyosema, kwa hiyo mtu alisema, sina uhakika, sithibitishi, ila bali huyo mtu alisema kwamba katika komenti zetu zile za watu wanaotushambulia kututukana, mwingine alituma komenti akasema kabisa kwamba huyo Kitime ndiye aliyetunga katiba ya Chadema. Tumeshangaa kauli yake ya siku ile ya kusema viongozi wa dini hawatakiwi kuingia kwenye mambo ya kisiasa, mambo kama haya, kwa sababu jambo ni la kisiasa. Chadema hawezi kupenda CCM afanikiwe, CCM haitopenda Chadema ifanye nini? Ifanikiwe. Kwenye nini? Kwenye swala, kwa sababu ikifanikiwa CCM, Chadema atakuwa hana hoja. Hivi uliona wapi mpinzani wako akakushauri? Zaidi atakupotosha ili ufeli, ili na yeye aweze kupata ile nafasi, ili aweze kuendelea kukukosoa, ili na yeye aweze kuendelea kushika hatamu. Ndio maana nikawaambia ili jambo achieni Chadema. Chadema ili jambo wanalipika kisiasa. Niliwaambia msiliingie kwa sababu hawa Chadema tunawajua. Wananiambia mimi eti ni kada mwadilifu, sijui kada wa CCM, na mabango akatengeneza. Nani aliyeona kadi yangu ya Chama cha Mapinduzi? Mimi kitaaluma ni mwanahabari. Nawaambieni wazi, sheria ya mwanahabari inafahamika. Hatakiwi kuegemea upande wowote. Si Chadema, si CCM, si CUF, si ACT. Huyu jamaa ama mtu yoyote mwenye fikra, kwa mimi niko Chama cha Mapinduzi, kwanza nampa pole. Nampa pole. Kikubwa nachokisema kwamba Kitime naye aache mara moja kujiingiza kwenye mchakato kama huu, kwa sababu mchakato kama huu unakwenda kuchafua amani ya Watanzania, na yeye ni kiongozi wa dini, tumfahamu. Kama anabaki kwenye siasa, tujue yuko kwenye siasa. Kama anabaki kwenye imani, mambo ya kidini, tujue yuko upande wa nini, wa kiimani, mambo ya kidini. Hatutaki viongozi wa dini wajiingize. Kwa ninamuomba mzee wangu kwa heshima na taadhima, Kitime, Padre Kitime, ninakuomba kwa heshima na taadhima, tunakuomba kama unataka kujivua joho la kanisa, livue, ingia kwenye siasa. Au kama unasema hapana, unahitaji kwenda kuwatumikia waumini wa kanisa Katoliki, nenda kawatumikie waumini wa kanisa Katoliki. Acha joho la siasa, litakuja kukuchafua. Nilitolea mfano katika kauli ambayo niliwahi kuzungumza. Tunakumbuka kilichotokea kule Rwanda. Nikaambia, oh, ulichogusa ni kitu kikubwa. Ukweli, acheni tuzungumze. Kwenye hoja yao wanasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Wakazungumza kwenye ule waraka, mfano huu ni kitimisi, siataki kani mimi namwataki kwanza, na imani aliyopeleka mawazo ni huyu. Shanifahamu? Hoja yangu ya msingi ni kwamba walifanya sensa kwa watu wangapi ya kujua watu wamepinga mkataba wa bandari? Walitembea kwa nani na nani na nani? Mimi nina waandishi waliokuwepo hapa, hakuna hata mmoja aliyetembelewa kwa kusema kwamba bandari mwekezaji asije. Hakuna hapa aliyetembelewa. Mnapokuwa viongozi wa dini, ukweli unathibitishwa na ulimi.
Unapozungumza Watanzania wengi wamelipongeza hili jambo kwa hoja ambazo mtu hana uhakika, kwa sababu kila mmoja anayesikiliza hili jambo, ajiulize katembelewa na kupatiwa maoni ya kutoa. Tunakwenda kutengeneza nini ndugu zangu wa Tanzania? Tunawaombeni jamani, tuko chini ya miguu yenu. Nazungumza kwa niaba ya Watanzania, nazungumza kwa niaba ya wananchi. Mimi sio msemaji wa serikali hata kidogo, ila ninazungumza kwa niaba ya wananchi. Naishi na wananchi huko mtaani wanaonifahamu. Katuwakilishe kwa kuwaambia waache viongozi wa dini kujiingiza kwenye hili jambo. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, tunafahamu hakuna asiyefahamu hapa, Dr. Samia Suluhu Hassan ndio kwanza ana miaka miwili na ushehe. Kazi yake inafahamika na juhudi zake zinaonekana, si kwa mtoto, si kwa mtu mzima. Hakuna anayesema kwamba hali ni ngumu au vyuma vimekaza. Hakuna. Hakuna anayesema vyuma vimekaza. Hakuna hata mmoja. Ila tunafahamu kipindi cha marehemu mwenda zake Dr. John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko, alipokaa tu miaka miwili tu hapa, kila mmoja alianza kulalamika vyuma vimekaza. Tunamuona Dr. Samia Suluhu Hassan anavyohangaika, na haya yote ni matokeo ya filamu ya Royal Tour. Na nimwambie tu mama kitu kimoja, asishtushwe na kauli za kila aina ya watu. Siku zote unapotaka kuleta maendeleo, lazima wale wale wanaoleta maendeleo lazima wakupige vita. Hilo ndio jambo la kwanza. Na kuomba Mheshimiwa Rais, mimi kwanza niwaambie, mimi sio chawa, ili mlifahamu, na wala mimi sio Musiba. Narudia kusema kila siku, na simjui huyo Musiba. Ninakuomba Mheshimiwa Rais, kwa mapenzi yangu mimi binafsi na Watanzania kiujumla, wanakuomba uchape kazi kama ulivyozungumza mwenyewe kule kwenye hotuba yako, na sisi tunakuambia endelea kuchapa kazi. Sehemu yoyote inapokuja maendeleo, maneno hayakosekani, kwa sababu kuna wengine walishazoea kupata fedha kwa njia za kiujanja ujanja. Kama kuna watu walikuwa wanapata fedha kwa njia za ujanja ujanja hapa bandarini, ndo hao asilimia kubwa, baadhi yao ndio wanaopiga kelele. Wanajua jambo likiondoka pale hakuna manufaa tena kwao. Siku zote yoyote anayenitizama hapa, yoyote ukija kushikwa sehemu ambayo unaingizia fedha, iwe ya halali iwe ya haramu, lazima upige kelele, kwa sababu unajua mchuzi wako unaondoka. Kwa mama, nachokuambia na kuomba hala hala, usirudi nyuma, pambana. Watanzania tuko nyuma yako, walete wawekezaji yoyote kutoka nchi yoyote, kwa sababu wakipiga kelele kuhusu DP World, Manchester City inamilikiwa na nani? Ni Mwarabu. Sitaki nitolee mifano mingi. Tafuta tajiri namba 1 duniani ni nani? Why? Kwa nini Watanzania tunakwenda Dubai kwenda kuchukua mizigo? Kwa nini? Kuna muda mwingine Watanzania tunapaswa tutafakari na tufikirie kwa nini wanapinga. Huyu anayekuja ni nani? Ana nini? Hivi vitu lazima tujue. Tuacheni kufata mikumbo, tutakuja kuumia. Huyu rais anapambana kwa ajili yetu. Kwa kumalizia nasema Mheshimiwa Rais kwamba endelea kufanya kazi. Tuko na wewe masaa 24 mpaka Mungu atakapotuchukua kwa amri yake. Hicho ndicho ninachokisema na niseme ninaomba kuishia hapo. Kama kuna maswali.
Huu ndio mwisho wa matatizo yako. Q7 ni asali ya maajabu na ni chocolate pia kutokea Falme za Kiarabu nchini Uturuki. Msaada mkubwa kwa wewe mwanaume unayeshindwa kumaliza haraka tendo la ndoa na kushindwa kurudia tena. Inaboresha msukumo wa damu kwenye mfumo wa moyo, figo pamoja na mishipa ya uume. Kuweka sawa kiwango cha mbegu pamoja na kumudu tendo la ndoa kwa muda mrefu bila hata kuchoka. Kuongeza hamu ya tendo la ndoa kwa mwanaume. Kuweka mishipa na misuli imara iliyoathirika kwa punyeto, vyakula vya kisasa pamoja na msongo wa mawazo. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba ya simu 0752 00 56 65 au tupigie kupitia namba ya simu 0652 00 56 65. Tunakuletea popote ulipo. Zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja.